Leo tumekutana hapa kuzungumza na nyinyi kuhusu utekelezaji wa shughuli za elimu na tunazindua kalenda ya utekelezaji wa mitaala ya shule za msingi na sekondari. Mambo haya yameandaliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa lengo la kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mitaala unazingatia taratibu zote za ufundishaji na ujifunzaji. Kusudi jingine la kuandaa kalenda hii ni kuhakikisha kuwa kuna kuwepo na ulinganifu na usawa wa ukamilishaji katika utekelezaji wa mitaala wa ngazi husika katika maeneo yote nchini. Kalenda hii ni ya kwanza kuandaliwa na serikali. Kalenda hii itawezesha wasimamizi wa elimu kufanya usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mitaala kwa urahisi. Vile vile kalenda hii itawapa fursa wanafunzi wanaohama kutoka shule moja kwenda nyingine kuwa na mwendelezo wa aina moja wa mada zinazofundishwa. Ninawaagiza maafisa elimu wa mikoa na wilaya kuwasimamia wakuu wa shule, walimu wakuu na walimu wa masomo kuzingatia kalenda ya utekelezaji wa mtaala ili tuwe na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija na mahiri badala ya kuweka msisitizo katika ukaririshaji wa mada. Hivyo natumia fursa hii kuwaagiza maafisa elimu mikoa kutoa mafunzo ya matumizi ya kalenda ya utekelezaji katika halmashauri zote kabla au ifikapo tarehe 1 Februari mwaka huu wa 2022. Ninazitaka mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia kikamilifu ratiba ya shughuli za michezo kwa shule za msingi na sekondari. Ninasisitiza ratiba ya michezo shuleni izingatiwe na kutekelezwa kikamilifu. Michezo hutoa fursa kubwa ya kujiburudisha na kujifunza nje ya darasa. Michezo pia inaweza kutumika kama kichocheo cha kuwavutia wanafunzi kuhudhuria shuleni. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza nitoke Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja huku TAMISEMI. Nikiwa kule nilikuwa nakuja naomba Profesa Shemdoe, Mheshimiwa Waziri, jamani tushirikiane kufua UMITASHUMITA UMISETA. Jamani tunatamani halmashauri zote nchini tuangalie kujenga miundombinu ya michezo, angalau uwanja standard kila wilaya. Jamani tuanzishe sports academies. Sasa Mheshimiwa Rais wetu amenileta huku, ile ya jamani naitoa, nitakuwa naagiza tushirikiane, haya yatekelezwe, kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kutengeneza fursa za ajira kwa kutambua vipaji kwenye sanaa na michezo, na serikali hii ni moja. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Rais kunitoa kule kunileta huku kutaongeza kasi ya mageuzi ya michezo hapa nchini. Kwa Katibu Mkuu, hiyo ya kukaa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na bahati nzuri tuko kwenye budget cycle discussions. Hebu muangalie yale maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana, tuanze kwenye hii budget itakayoanza.